Hivi guys, nikiangalia Mr. Charles ako pale amelala, amepumzika pale, iko sawa. Sijui kama director kamera inasonga, the kamera inasonga sana. Nikiangalia that is Charles, tutajua kama ataweza kutuongelesha leo. Pastor ameomba sana na pia najua ataendelea kuomba mpaka huyo setani mwenye amemshika aweze kumwachilia. So my fans, tukiweza kuendelea pia niko na huyu mzee anaitwa mzee Bojoba ama Jebo, Jemo James. Yeye anaitwa Jomba ama Jemo, si ndio? Ya pia pale niko na Mr. Bravo na pia pale kanyumba kamekuwa kadogo leo, lakini najua kila kitu itawezekana. Pastor, kuja uketi hapa.
Thank you.
Have a seat there.
Thank you.
Thank you so much. Pia nikiangalia on the other side my fans, niko na Bravo na pia tuko na DCI Frederick na pia my friend, my workmates ambaye anaitwa Danga Danga, ambaye ni mazuri. Sijui kama utawatafutia Mr. Kiti. Najua space ni dogo lakini tumtafutie kakiti pale apumzike tu pale. Nyumba itakuwa kubwa siku moja, si ndio?
Thank you very much.
Yeah, you can have a seat. So guys, without wasting time, hii ni wakati mwema wa kuweza kupeana hii nafasi watu waweze kusalimiana na ndio tujue mambo ni namna gani na tunaweza kuanzia wapi. Sijui tutaanza wapi. Wewe I think umesalimiana, si ndio?
Nimesalimika.
So wacha nimpatie DCI aweze kusalimia watu ikikuja hivi. Ni sawa? Thank you so much sir. Karibu sana.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe mzee unacheka nini? Si unijibu.
Yeah. Watu wa subscribe channel ya Mazuri hapo guys. Channel iko pinned, watu wa subscribe Channel ya Mr.
Na wewe umenyamaza.
Mazuri. Yes.
Okay.
Kwaje Mr.?
Umenipea hii nikusalimia ama nisalimie watu?
Hujanisalimia pia?
Nimesalimiana.
Okay.
Na Yesu asifiwe, hujanijibu.
Nimejibu. Nimesema amen.
Wewe hujajibu.
Hata mafansi naona wamesema amen. Amen.
Oh.
Eh.
Wacha nijibu tena.
Thank you so much sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
So sidhani kama niko na mambo mengi. But nataka kuchukua hii nafasi niweze kushukuru kila mmoja wetu ambaye tulienda nayo mission na to our fans. Mimi hata nashindwa niseme namna gani.
Yes sir.
Kwa sababu mmetushikilia sana. Vile tulienda huko, hatujawahi lala njaa huko. Hatujawahi kosa pesa ya mafuta ya gari.
Yes sir.
May God bless you.
Yeah, true.
Mambo najua ni mengi. Kama kuna mtu mwingine hapo aliona ile kitu yenye mtu mwingine aliongea the other side ikamconvince, it is not your fault.
True.
You as a human being, naweza sema you did the wrong choice, the right choice. You did the right choice. And also maybe to say for those ones who are thinking that watafanya hii channel ianguke, we are extremely sorry for you because we've risked our life. Tumeenda pale, mwenye tulienda kurescue pale is not even our relatives, but tulienda pale volunteering. Na kuna wale wengine pale kazi yao tu ni kuongea, kuona amepost nini nini na nini. Tunawaombea. But I think nafasi nilikuwa nimepewa tu ya kusalimiana, nimeanza moshene. And I think It is not right.
Umefanya vizuri. You have to talk.
Otherwise,
You have the time, sir. You can explain something.
Okay.
That's something you want to explain. You have the time.
Napendanga watu wakisalimiana sana kwanza.
Sawa, sawa, sawa. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yes.
Yeah.
So I think I'll pass the mic.
Yeah, true.
Paul amelala, amechoka kabisa na maumivu pia.
Hii.
So nitaongea wakati ilikuwa ni wakati wa introduction na kufanya one two.
Yeah, true.
Time will come ya I think so.
Ni ukweli sawa.
Paul, Malala.
Mambo itakuwa sawa. Mr. Paul, pole sana sana.
Shika hii usalimiane.
Usijali.
Mshengele. Halo.
Hello, hello.
Mko aje? Hope mko salama.
Yes sir.
Mimi niko poa. As you can see, tuko hapa si wote.
Watu wanauliza koti kama ulibeba.
Nilichukua.
Oh, koti uko nayo.
Hata niko nayo hapa.
Okay. Thank you so much. Watu. Mr. Frederick alichukua koti.
So I appreciate family. Mlituombea and all has been successful because of you. So welcome. Karibuni tena na Mungu awabariki.
Karibu sana Mr. Paul.
Yes.
Mr. Jomba. Namna gani?
Mi niko sawa.
Yes sir.
Tunaona tunaendelea vizuri sababu pasta ananiambianga kwa Mungu kuna raha. So sina mambo mengi, mi nafika tu hapo. Jina ni James ama Jomba.
Ama Jomba. Yes, yeah.
Asante.
Thank you.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Hatujasalimiwa na Charo. Charo? Charles.
Hata tusalimie wakati wake.
Okay.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mi nimeshukuru hata kama we can count injury kwa ndugu yetu, hata Fred akitoa hiyo nguo akona injury hapo. I think we need just to be fair and tell the team haikuwa raha sana. Na pia mi nimeshukuru senior.
Yes sir.
I think wenye umesema matusi naye nimepata, hata kuna mtu aliniongelesha vibaya. Unajua mi najua kuomba Mungu sio nguo. Ananitumia 2,000 ananiambia sijui kuvaa, niende ninunue. So unajua sikuwa na pesa, nimesema wacha niweke hii pesa niende ninunue na nguo ya mama yangu. Sikumjibu vibaya. I think I never responded. Though niliona because I, eh?
Alikwambia tukiwa mission. Tukiwa mission.
Hapana, tukishatoka alituma 2K ameniambia sijui kuvaa.
Anaitwa nani?
Hapana.
Sema tu jina yake.
So unajua wakati alinitumia hiyo ngiri 2 na unajua sahii tunataka pesa. Niliona kuna say ingine inasema no gain without what pain. Nimeona this is another way that God has blessed me. Though alinifikia sana. I think hata kuna wengine walituma na watu nyumbani wakafikiria.
Pastor, hebu fanya hivi.
Yes.
Give me your number. We need to support you, man. 07 0724 21 23 22.
24 21 23 22 22.
My fans, let's support Pastor. Nimepini namba ya pastor hapo. Please, please, please. Let's start supporting pastor.
Hata nia yangu kabisa nilikuwa naomba penye ulikuwa unasema huyu apelekwe, afadhali mamangu ameshakufa, lakini huyu bado kama ni nzuri sana kwanza tungeshughulika na huyu aende usi. Lakini nilikuwa nataka kusema hata kama I'm acting with my mother, mwingine alisema mimi we aliniita mjinga, we unaweza uza hata mama yako. Kuna matusi nimepata sana, but I think it is not us to defend ourselves, it is God to defend. Hata mimi ningeaccuse Mungu wangu kwa sababu nilikuwa kwa maombi, na mbona Mungu ameamua kufanya hivyo? Though I can't accuse God because there is time for everything. And I always say I'm here to break the plan of man, but not the plan of God. Remember in the beginning, in the book of Genesis, when God was now giving the punishment, I think that
Unaweza rudishia huyo mtu hiyo pesa?
Ami naona tu kwa sababu pesa tunahitaji. I think on Saturday mliona ni nyinyi ndio mlinipea pesa. Watu wageni walikuwa wengi na walikuja kwa mama walikuwa over karibu watu 80. So ilibidi pesa ni mlinipea Walikunywa chai kwa sababu on Thursday before mama akufe, unajua alinipigia simu na aliniambia, ananiita Sami. "Sami, naomba pesa isitoke kwa mkono wangu." Na sincerely speaking, nilikuwa nimependa mama yangu, hata babangu nilikuwa napenda sana. So aliniambia on Thursday, "Sami, naomba pesa isitoke kwa mkono wako." Little did I know that he was just
Guys, let's support Pastor Elijah, my fans. Let's support Pastor Elijah tafadhali.
Little did I know that she was telling me, alikuwa ananiambia the last. So wakati, just to be sincere sasa, because saa ile tulikuwa tunaenda mission. Unajua mama yangu alikufa nikiwa kwa simu na yeye. Mungu moja.
Ilikuwa
Tulikuwa na Fred.
Na Bravo.
Yeah. Nilikuwa kwa simu na I was unable to help. So what I was preaching, nilimwambia huyo msichana wa anko yangu ambaye amekaa na yeye kwa boma, nikamwambia weka mkono kwa roho na we sema tu damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu. The last speech nilisikia akisema haya, then alienda kabisa. Kwa hivyo when you are saying I'm acting with my mother, I'm very sorry. Even the time he died, mi ndio nilipigia mandugu zangu zote simu nikidanganya madada zangu, mama ako vibaya, muende nyumbani, because I don't want, sikuwa nataka wajue mama ashakufa. Bibi yangu sahii ako, hata alienda usi leo, amemwambia amebaki like 2 weeks anajifungua, though ameconfirmiwa scanning ni msichana ambaye nitaita mama yangu. I think that's another thing. Mniombe kifika wakati anaenda kujifungua, wameconfirm msichana ni msichana. Nilimdanganya mama ako vibaya, so wakati mamanga amekufa, alipigiwa simu, so akipiga kwangu namdanganya, oh, amekufa. So because nilikuwa najua condition yake, so kuna kitu nimebeba. I was trying to contain the situation. I think all my brothers cried. Even my younger brother is also a pastor, cried so much. Kwa hivyo senior, mimi nimeshukuru na nimesema ni asante. Na ukienda nyumbani kwa watu ambayo wataenda na mimi, hata ukienda kwa Facebook huwa watu wamemweka Minsami, kwa Kijaluo wanasema Minsami, anaitwa na jina langu. The last business alifanya, I think wakati sasa baba alikuwa amekufa na ndugu yangu mdogo alikuwa secondary, nilikuwa napanda mboga nyumbani, the society wanajua. So nilipanda mboga vizuri, nikamwambia mama yangu, watu wakikuja kuchukua mboga hatutapata pesa, enda uanze kazi ya kuuza mboga. Mama yangu ameuza mboga mpaka last year akiwa mzee, mpaka mi nasema mama, si sasa uache? Anasema pana, sitaki nikusumbue, sitaki nisumbue. Hata wakati alikuwa amekufa alikuwa na group yake. Kwa hivyo
Pastor,
I'm very sorry. Nilikuwa nataka tu nitoe story na wewe ambaye wewe unanitusi.
Wengine wanasema anyway, wacha tuwasamehe Pastor, wasamehe tu.
Mimi sina shida wala siwezi waongelesha vibaya, lakini naomba tu hata kama you are tired of me, just so nisamee tu, nisamee tu. Hata kama sijui kuvaa, because sincerely Fred, umewahi kuja kwa kanisa, mi nikivaa suit nikianza kuomba tai inaninyonga, because mi nikiomba sikukuja hapa kwa sababu mi I'm not supposed to be pastor. Even my height is not supporting me. Even my language is not. I'm here by grace. Hata niliwaambia watu I don't know why wengine wanajiita apostle. Mimi hata jui sijui mbona watu wanajiita reverend, watu wanajiita. Mimi hata hii pastor naona ni kubwa kunishinda. This what is very important in our life is neema. And I always preach with people that let's pray so that neema ikue. When neema is bigger than our name, kila kitu itafanyika. Kwa watu ambayo wamenitusi, naomba just withdraw because I'm not here to curse. And let me tell you, me I can't curse. Wala I can't, siwezi ongea vibaya. Because maybe through that message you are saying, maybe ni Mungu ndiye amekutuma. I don't know. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, let me stop at that.
Amen, Pastor.
Though, sincerely speaking, nimekutana na Aibu sana kwa wall. I think mpaka watu wa nyumbani wananipigia simu, wengine walisema wanataka hata watume watu wawili wakuje hapa ili waone ni ukweli. Na sijaona mama yangu na mtu ananitusi. Sijaona unanitusi kwa nimekufanyia nini? Ah, watu sijui ni mafans pia. Mbona mtu ananitusi? Si uache tu. Eh? But what I've realized, there is pain. Mothers are very important. Hata kama even if you are making, you want to create a content, try, wachana na mambo ya kifo. If this is what our brother Exposinga felt, nimeshukuru sana. Unajua mimi tangu nizaliwe mama yangu hajawahi kufa, so I don't know the pain of mothers. But if this is what you people ambayo wamepoteza mama zao wamefeel, I'm very sorry. But may God bless you. I'm very sorry for taking too long. Na lakini nilikuwa naomba, as much as these people are doing the other side, but kwanza tungesaidia huyu. This is the father of somebody. I think kama ni babangu anaweza kuja kwa nyumba na haongei. Sini, how do you feel? Baba yako anakuja haizi ongea. How do you feel? Mama yako anakuja kwa nyumba haongei. How do you feel? Therefore nilikuwa naomba, I know yetu itakuwa painful, lakini pia tuangalie ya leo. Ningekuwa ungepostpone yangu then to deal na huyu jamaa aongee. That's my request.
No problem, sir.
Thank you.
No problem. Okay. Pastor, niko na swali.
Yes. Yeah.
Mi kwanza nikushukuru, niseme asanti. Nimekuwa emotional sana lakini najua yote yatawezekana because wakati mtu anakutusi kwa sababu ya kupoteza your mom, mimi naweza sema tu Mungu amsamehe na hiyo kiboko isimfikie kwake nyumbani. Nataka tu nikupromise, mimi kama Senior Dave and my team tutakuwa pamoja during this difficult time. Hakuna pahali tutaachiliana. And in case of any support, najua mafans wangu watakuwa hapo na they will start with you mpaka your mom aweze kupumzika na amani. So pastor, najua tukiendelea, nataka ni ambie mafans wangu, this is now the time, pahali penye nawaambianga, this is the time now to support our pastor, na nimeweza kupini namba ya pastor ndio tuweze kumsupport kwa sababu kuna mambo guys, ukiona pastor ako hapa pia fare ya kufika kwa nyumbani, I think venye tumeongea naye aliniambia alikosa juu kuna kitu nilikuwa nimempea kidogo tu akaweza kutuma huko ndio wale watu wa nyumbani waweze kukoboa gari pale na kupeleka mwili pale mochari. Yeah, so guys, hiyo kitu yenye iliweza kupatikana na nikamwambia before uende home, before maybe ung'ang'ane kukopa, wacha nijaribu kukuja nikuweke mbele ya mafansi zangu, nikuweke hapa machoni wa mafansi wangu na ndio waweze kukusupport. Maybe kuliko kukopa utaweza kupata fare ya kufika nyumbani, na maybe hata Mungu akibariki unaweza pata hata kagari kenye katakupeleka pale nyumbani, kwa sababu kuna preparation wanafaa kwenda ku prepare pale nyumbani. Naomba tu my fans maybe tuweze kumsupport na kumuonyesha upendo, si ndio? Kwa wewe ambaye uliweza kutuma pesa alafu ukamtusi ukamwambia hajui kuvaa, Mungu akusamehe sana. Na mimi kama ningejua hiyo namba ningetumia doo yangu hata nikurudishie, kwa sababu hiyo inaonyeshana hauna heshima na unamsupport ndio uweze kujigamba, na hiyo ni vibaya. Na hiyo pesa hata vile ulitoa sidhani kama utapokea baraka. Na kama unajua ulifanya hivyo wewe unatuwatch, naomba tu after this mpigie pastor, muombe msamaha, na naye najua ataweza kukusamehea. Sawa sawa my fans. So guys, let's support pastor. Pastor, simu iko wapi? Because now we have to check.
Ilikuwa ina charge the other side.
Leta simu ya pastor ndio anaweza kuona upendo ambao mafans wangu wanampenda. Guys, mi nawaomba tu manze. I know mnajua mama ni nani. Najua wengi wenu hapa ni wazazi, na nyinyi wazazi ambao ni wamama tunawapenda sana, ambao ni wababa tunawapenda sana. Even me, I have my dad, I have my mom, nawapenda sana. Siku haiwezi ikaisha bila kuongea na my mom.
Siku haiwezi ikaisha bila kujua my dad ako. Now check. This is pastor. Mamake hayuko. It's normal guys. Ni nini tutafanyia pastor? Asiwahi sahau na Senior Dave team. What are we going to do apart from kumsupport na hiyo kitu uko nayo? Nasikia kulia kwa sababu kuna mtu niliona ako tu pale anaongelelea pastor, ako tu pale anatusi pastor, lakini my fans, tuonyeshe hawa watu tunapenda pastor, tuonyeshe tu tunampenda. Naomba tu kama uko hapo na unaniwatch, kama uko hapo unapenda hawa so, kama uko hapo umependa kazi yetu, tumuonyeshe mapenzi, tumuonyeshe support. My fans, kusema ukweli, mi naongea ukweli, sijawahi ona pastor kama huyu. Pastor ambaye anampoteza mamake na bado anaendelea na mission, anajipa nguvu with all the pain, na akajipa nguvu ya kuendelea na mission, kwa sababu hangetaka tu waangamizwe na waganga pale, kwa sababu ya kuokoa. This is the people we need in this life, watu ambao wanasaidia watu wengine even at they are down. Please guys, nawaomba tu, mimi nawaomba tu my fans, support with what you have, support na ile kitu guys uko nayo, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki na utaweza kubarikiwa. Na pia guys, niwaambie when the preparation will start, nitakuwa na update each and every day. Na hata mafans, naomba hata kupatikana mafans kadhaa ambao tutaenda nao mpaka hiyo siku ya mazishi, tufike mpaka nyumbani kwa kina pastor na tuweze kumpumzisha mamake. Mafans, let's support. Let's support. Kama unaona namba ya pastor, let's support. Let's support.
Naona wengine wanatumatuma.
Thank you, thank you. People will support pastor. Usijali. Kuwa na simu. Ndio uone upendo. Nataka uone upendo. A moment of silence guys, for the respect ya kumpea mamake pastor.
Yeah.
I know the pain of a mom. Pastor, Mungu akubariki. Mimi nakutakia kila la heri man. Mungu aku comfort during this difficult time.
Mimi nimeshukuru. Nimeshukuru sana. I don't shed tears because of my mom, lakini I shed tears because of this young guy and the team. Wamenisaidia.
Unaweza ukapeana majina yako tafadhali? We. Sawa tu.
My name is Samuel Owino Guta. Hii Elijah nilipewa tu kwa sababu ya hii kitu tulikuwa tunafanya. I think hata ndugu yetu amewahi niita tukaomba kwa studio yake, anaitwa nani? Dagadaga. Amewahi niita, nimeomba, niliona mkono wa Mungu. So I'm not shedding tears because of the death of my mother.